Uwepo wangu unahusiana na ligi na leo nazungumzia ligi kuu ya Vodacom. Nazungumzia maeneo mawili. Ya kwanza inahusiana na marekebisho ya kanuni yale ambayo tuliyazungumza au mabadiliko, lakini eneo la pili litahusiana na ligi yenyewe kwenye ratiba. Sasa nianze na mabadiliko ya kanuni ambayo yalifanywa na kamati ya utendaji ya TFF Agosti 20 na sisi tuka circulate kwa clubs Agosti 21. Mabadiliko yale yalifanyika kwenye maeneo mbalimbali na kuna maeneo ambayo yalikuwa ni mapya. Sasa tunaona kuna changamoto kwamba kamati zimeshakaa zimefanya uamuzi kulingana na kanuni, lakini kuna watu bado wana malalamiko. Kwa hiyo ya kwanza ambayo tumeigundua ni kwamba pamoja na kuwasevu watu wale mabadiliko hawakusoma, na kama walisoma mahali ambapo hawakuelewa hawakutaka kuuliza. Kwa hiyo sisi jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha kwamba mabadiliko yale yanafanya kazi kama yalivyorekebishwa na kamati ya utendaji ya TFF, kwa sababu ndio yenye mamlaka hayo. Na sisi watekelezaji tunapita mle mule kwenye marekebisho au mabadiliko. Lakini vile vile tunawakumbusha wadau wetu nao wayazingatie hayo mabadiliko kusudi wasijikute kwenye matata matata yoyote kutokana na ukiukaji wa kanuni, sababu kanuni inakupa haki na mwongozo, lakini vile vile inasema adhabu ni nini iwapo utakuwa umekwenda kinyume na kanuni ile. Kwa hiyo moja ya eneo ambalo limeonekana lina utata, na sisi tumesema kwamba wenye mamlaka wamefanya marekebisho, watendaji tunatembea kwenye marekebisho, lakini kwa sababu ya faida ya umma au wapenda mpira wa miguu, tumeona tuendelee kutoa elimu kuhusiana na hayo mabadiliko ambayo yamefanyika. Kwa hiyo mabadiliko yalikuwa kwenye maeneo mengi, lakini eneo ambalo ningependa nilizungumzie ilikuwa linahusiana na usimamizi wa ligi. Kanuni ya 9 inahusiana na usimamizi wa ligi ambayo mwendeshaji wa ligi ni bodi ya ligi kuu. Ili introduce kipengele kipya. Kipengele hicho ambacho ni cha 8 kinasema kamati ya uendeshaji na usimamizi ya bodi ya ligi kuu itachukua hatua moja kwa moja kwa vitendo vyovyote vya uvunjifu wa kanuni vilivyo na ushahidi usio na mashaka. Narudia hapo, vilivyo na ushahidi usio na mashaka vilivyotokea katika michezo na au muda mwingine wowote kuhusiana na ligi kuu. Kwa hiyo tunapoizungumzia ligi kuu tunazungumzia maandalizi ya mechi mpaka mechi inapokwenda kumalizika. Na mechi inamalizika, na ndio moja ya jukumu la kamishna kwamba kuhakikisha watu wote waliokuwepo uwanjani wametoka uwanjani. Hapo ndipo mechi imemalizika. Na ndio maana always kamishna anakuwa ni mtu wa mwisho kuondoka uwanjani. Yaani hata washabiki labda wabaki wafanyakazi wa uwanja, lakini watu wote waliokuja kwenye event hiyo ya mechi ni jukumu la kamishna kuhakikisha wote wameondoka. Kwa hiyo mechi imechezwa, final whistle tumeisikia, kuna interview inaendelea. Najua kama nyinyi waandishi wa habari kutoka kwenu ni mpaka mmalize kufanya interview uwanjani. Post match nini conference zimeshafanyika ndio ondoka. Kwa hiyo mtu akienda kinyume na kanuni kuanzia maandalizi ya mechi, kwa maana ya technical meeting asubuhi inakwenda mpaka mechi inaisha uwanjani, shughuli zote zinazohusiana na mechi zimeisha, hilo bado ni kosa ndani ya kanuni kulingana na mchezo uliochezwa. Kwa hiyo pale unapofanya kosa la namna hiyo, kanuni zitachukua nafasi yake. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba zamani ilikuwa ni kwamba hiki kipengele kimeletwa makusudi kwa sababu zamani ilikuwa ni kwamba mtu anafanya kosa lililo dhahiri shairi, alihitaji ushahidi, tunasubiri tumpeleke kwenye kamati ya nidhamu, kamati ya nidhamu ikae ifanye uamuzi. Pengine itachukua muda kwa sababu kamati ya nidhamu nayo inaongozwa na kanuni zake. Disciplinary code inaiongoza kwamba mfano kamati ya nidhamu au ya maadili haiwezi kukaa kama haina quorum. Na kamati labda ya nidhamu haiwezi kukaa, quorum ni pamoja na mwenyekiti au makamu mwenyekiti, au wawili kama hawapo, maanake huwezi kutengeneza quorum kwa sababu hao moja ya sifa zao ni lazima wawe wanasheria. Kwa hiyo ndio maana unakuta kamati zote za haki Mwenyekiti na makamu mwenyekiti lazima wawe wanasheria. Kwa hiyo hao wote wakikosekana, kikao hakiwezi kufanyika. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kuna umuhimu kwamba ili kufanya uamuzi kulingana na matukio na kwa haraka, kuna maeneo ambayo yamefanyiwa marekebisho, ndio hayo pale inapotokea kuna ushahidi usio na mashaka, kamati ya uendeshaji inaingia inafanya uamuzi. Kwa hiyo nitaka nitoe ufafanuzi kwenye hilo sababu imejitokeza kuna mjadala, watu wamechukua hatua wa kusikilizwa kufanya nini. Kwa hiyo kanuni hii ndiyo imefanya kazi. Kwa eneo la pili la kuzungumzia ni swala la kusema kamati inachelewa. Yaani maana yake ukisema inachelewa, ndio ngoja kwanza tuelewane, maana ndio tunatoa elimu sasa. Ukisema inachelewa, yani maana yake mzigo kwa kamati haitaki kufanya uamuzi ndani ya time. Mimi nitakupa mfano mmoja. Mfano kamati inakaa, inatokea tukio, unaipata kamati ya nidhamu ndani ya muda. Unamserve notice au summons mlalamikiwa. Mlalamikiwa anatoa excuse. Bana, mimi na dharura 1 2 3 siwezi kuja. Kwa hiyo kamati nayo ina consider, inasema bana, kwa sababu ndo mmempa summons mara ya kwanza na huu udhuru aliotoa sisi tunauona ni sawa. Kwa hiyo tunaomba kikao kingine. Unaona? Kwa hiyo unampa benefit of doubt yule mlalamikiwa. Kikao kingine kinakuja kinaitwa. Unaona? Kwa sababu haya matukio bahati mbaya sio kila kitu kinaelezwa kwamba kamati ikikaa what transpired in the meeting hiki na hiki na hiki. Lakini sasa hiyo najaribu kukuonyesha wewe. Kwa hiyo ninachokisema hapa sio kwamba kamati inachelewa. Nikasema kamati ili ikae ina mwongozo. Mfano mimi nakulalamikia wewe, leo umefanya tukio, siwezi nikaita kamati, lazima nitafute kwanza ushahidi, niwe na vielelezo. Yaani siwezi kaenda pale bana, huyu katukana. Yaani katukana nini yani? Hebu tupe ushahidi katukana. Kwa hiyo lazima uwe na ushahidi. Na yeye akifika pale anataka kucounter ule ushahidi. Ana counter vipi? Ni sahihi alitukana au kutukana? Kwenye mitigation anasemaje? Amekosa au amekubali amekosa au amefanya nini? Kwa hiyo mtiririko unakuwa namna hiyo. Kwa hiyo kamati inafika mahali kwamba bana quorum imekosekana hivi, kwa hiyo kamati inakuwa na mpaka kuna wakati imefika mahali kwamba unaona composition ya kamati kama hizi za haki, vyombo huru, unakuta mara nyingi hata rais wa TFF anavyoziunda anajaribu ziwe na watu ambao wanaweza kupatikana kwa haraka. Kwa unakuta watu wengi wanaunda kamati kama hizi wako Dar es Salaam, wachache, anaweza kutoka mmoja nje, wawili ambao wao watakikosekana wanaweza watu wakaform quorum na ikaendelea. Kwa hiyo hapa kimsingi sio kwamba kamati ndicho chanzo cha nini cha kutosikiliza mashauri kwa haraka, isipokuwa ni utaratibu. Hiyo disciplinary code inawaeleza ili uconvene kikao unatakiwa 1 2 3 quorum inatakiwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo msingi hasa ndio huo kwamba vitu lazima viende, kwa sababu leo ukienda ukamtia mtu kwenye hatia na akagundua quorum haikutimia, akagundua summons ilikuja nje ya muda unaotakiwa, ana haki ya kukata rufaa, na akikata rufaa anakwenda anashinda. Kwa hiyo tusitoe sisi kama sio waendeshaji, of course kukata rufani ni haki ya kila mtu, lakini tusitoe nafasi kwamba watu kila wakati waende kwenye kamati ya juu zaidi, wakati tuna uwezo wa kufanya vitu ndani ya utaratibu. Sasa unajua, ndio maana nikasema hapa issue ni interpretation, na issue ni kwamba kama hujaelewa unauliza mamlaka zilizopo kwamba wakati mnatunga hii kanuni ililenga nini, kwa sababu mimi hapa naona labda kuna ambiguity au sielewi unapozungumzia mavazi rasmi na heshima ni mavazi gani. Lakini kwa ufupi ni kwamba kanuni imesema hivi, technical bench itakuwa na official dress ya kwake kwenye bench, na hiyo official dress itakuwa introduced kwenye kikao cha asubuhi kabla ya mechi. Technical meeting inafanyika. Kwa hiyo kuna referee, kuna msimamizi wa mechi, kuna commissioner, kuna ofisa labda kutoka kwenye chombo kinachoendesha ligi. Kwa hiyo hawa wote wanapokaa, wanapokagua hizo kits sasa, mwendeshaji anaweza akasema hii hairuhusiwi kwa mujibu wa kanuni hii, hairuhusiwi, kwa hiyo isiwepo au ibadilishwe. Refari anaweza kusema hii rangi mliokuja nayo hii inafanana na wachezaji wa timu fulani ya ndani, kwa hiyo italeta confusion kwenye mimi kufanya uamuzi kwenye baadhi ya matukio, kwa hiyo mkabadilishe. No. Lakini kanuni imekwenda mbele ikasema ina exceptions. Exception hiyo inamuhusu mkuu wa benchi la ufundi.
Kwa maana ya kocha mkuu. Benchi linapokuwa uwanjani pale pana daktari, pana team manager, pana wachezaji, pana assistant coach, pana physio, pana kitman. Mkuu wa benchi pale ni head coach. Kwa hiyo kanuni imekwenda imetoa exception kwa coach. Ikiwa coach anataka kuvaa tofauti na sare ya benchi la ufundi, ni lazima awe amevaa nadhifu na mavazi yenye ya heshima. Kwa hiyo sasa wewe unakaa, hiyo ni self censorship kwamba unaangalia technical bench imevaa hivi, alafu coach amekaa amevaa hivi. So long as coach ni mkuu wa benchi la ufundi, kwa wewe ulitarajia nani awe dhaifu kuzidi mwenzie? Ni yule mkuu wa benchi la ufundi au ni wale anaowaongoza ambao wamekaa pale? Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba sare zinajulikana, sportswear inajulikana. Inaweza ikawa bukta, kwa sababu mjadala inaweza kuwa bukta na kaptula. Mwingine anasema kaptula imevuka magoti, bukta haijavuka magoti, ipi ya heshima? Tunazungumzia context, muktadha ni nini hapa? Unajua kanuni inapotungwa inakuwa kuna hiyo jurisdiction kwamba wewe mamlaka yako ni haya. Sisi context yetu pale ni mpira, ni mechi inaanza mpaka inaisha. Mtu akitoka pale akisema mimi bana naweza nikavaa hata socks nikageuza ndo kaptula avae, lakini sio kwenye mechi ya kwetu sisi. Mechi imetungiwa kanuni, kwa hizo kanuni lazima ziwe observed wakati wa mechi. Kwa hiyo hapo ndo tunachokisisitiza kwamba hukuelewa inamaanisha nini, interpretation imekusumbua, una haki ya kumuuliza mwendeshaji, jamani, mimi hapa sikuelewa 1 2 3. Kuna watu wanauliza hata siku mbili kabla ya mechi haijachezwa, kuna kitu fulani mimi sikumbuki mchezaji wangu alipata kadi, sisi tunamwambia rekodi ni 1 2 3. Kwa hiyo hata haya watu wana nafasi ya kuzuia. Bahati mbaya lakini ambayo pengine inaweza kuwa ni bahati nzuri ni kwamba matukio ya namna hii yanapotokea kwenye timu hizi tunazoziita kongwe, mjadala unakuwa mpana. Lakini ikitokea kwenye timu za kawaida mjadala sio mpana. Lakini hiyo mjadala mpana nao una faida kwamba wengine nao ambao walikuwa wana shaka ya kutafsiri au hawajui kutafsiri wanapata nafasi ya kusema ah, kumbe ina maana hii. Ah, kumbe ngoja tuwaulize tujihakikishie. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Sasa sisi ni watu wa mpira wa miguu. Nikazungumzia muktadha. Ukienda kwenye cocktail, unajua cocktail? Unajua watu wanapovaa kwenye cocktail? Hii ni muktadha tu kwamba cocktail wanavaa hivi, wanapiga ball tie, wanafanya nini? Kwa hiyo unapokwenda kwenye mpira tunapozungumzia unadhifu, unajua vitu hivi vingine na sisi tujipe assignment. Hivyo wa makocha ndio kwanza wanaanza kufundisha mpira kwenye Premier League ya Vodacom au walishawahi kufundisha sehemu nyingine? Na huko walikuwa wanafundisha walikuwa wanavaa hivi hivi au wamekuja hapa tu ndo wanavaa hivi? Kwa hiyo ni vitu vya kukaa na kuangalia, lakini nataka mtu awe presentable, ni kochi, ana heshima yake, ana nini. Mpira wa miguu unatazamwa, sio wale tu waliofika uwanjani. Kwenye television mpira upo, watu wanaangalia. Kwa hiyo cha kwanza ambacho sisi tunashukuru ni kwamba mjadala umekwenda, somo limeeleweka, na bahati nzuri nimemsikia hata kocha anasema bana, mimi nilikuwa nimepewa taarifa very late, nimesikia kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo next time haiwezi kutokea, lakini you never know, unaweza kusema next time haiwezi kutokea na ikatokea, lakini bado waendeshaji wapo kwa ajili ya kuhakikisha taratibu na kanuni zote zinafuatwa. Finito.
Ni shule gani unataka kumpeleka mwanao baada ya kuhitimu elimu ya msingi ama shule ya kumhamishia? Bas, Kaka Ben Best Choice Center Group tuna fomu za shule mbalimbali za sekondari, iwe bweni au kutwa, jinsia moja au mchanganyiko. Fomu za kujiunga tumekusogezea, ama piga simu namba 0752 46 25 45 na ifanye kuwa yako. Nyote mnakaribishwa.